Habari za wakati huu, kwa majina naitwa Kalama Haridi Alafari, ni mwalimu mkuu wa Fountain Gate Academy Tabata Sigara. Awali ya yote, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na amani, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo kwa kutufikisha wakati huu na saa hii. Kuna watu wengi ambao wako mahospitalini wanaumwa na kuna wengine wamepotea, wametangulia mbele za haki, lakini sisi ni nani leo tusimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii neema aliyotupatia na pumzi aliyotupatia ambayo tunaishi nayo kwa wakati huu. Shule ya awali na msingi ya Fountain Gate inapatikana katika maeneo ya Tabata Barakuda na ilianzishwa mwaka 2007. Mpaka kufika mwaka huu 2021 tumefanikiwa kutoa wanafunzi zaidi ya 5,000, lakini pia mpaka sasa tumefanikiwa kufanya mahafali 9 tangu shule ianzishwe. Katika Fountain Gate tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo huduma ya elimu kwa upande wa daycare, watoto wa miaka kuanzia 2 na kuendelea, lakini tunatoa huduma ya elimu ya awali ambapo ndani yake kuna madarasa kama baby class, kuna darasa la middle class na kuna darasa la top class. Hilo darasa ambao mtoto tunamwandaa kuingia darasa la kwanza kwa mwaka unaofuatia. Lakini pia tunatoa huduma ya elimu ya msingi kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 7. Lakini ndani yake katika elimu tunayoitoa watoto wanapata chakula, yani chai na chakula cha mchana kwa wanafunzi wetu pindi wanapokuwa katika mazingira ya shule. Kwa upande wa chakula tunazingatia pia afya za watoto na milo iliyokuwa bora kabisa kwa watoto wetu. Tunazingatia pia watoto wenye matatizo, hususan watoto wenye vidonda vya tumbo, wanakuwa na chakula chao maalum ambacho kinaendana na afya zao ili kuendelea kuwalinda na kuwajenga katika mazingira yaliyo bora zaidi. Lakini pia tunaendelea kutoa huduma za malezi na ushauri kwa watoto. Tunafahamu watoto wanakuwa, watoto wanakutana na mabadiliko ya kimaumbile na wazazi wanakuwa bize nyumbani, wanakuwa bize makazini, wanawaacha watoto. Hivyo kwa sisi nafasi yetu tunachukua muda huo kuwafundisha watoto na kuwaelezea jinsi ya kujiweka vizuri katika mazingira yao wanayoishi, lakini jinsi ya kuiangalia miili yao na kuwapa malezi yaliyo bora kabisa na ushauri ulio bora, hususan kwa watoto pindi wanapobadilika kimaumbile. Lakini zaidi ya yote pia tunatoa elimu ya dini, hatuangalii, tunatoa dini kwa pande zote mbili. Wakristo wanapata dini ya Kikristo na Waislamu wanapata dini ya Kiislamu. Kila Ijumaa Waislamu wanaenda msikitini, lakini wanapata muda ama wasaa wa kukaa na shehe kwa ajili ya kusoma dua na kusoma Qur'an. Lakini Wakristo pia wanapata muda wa kukaa na kupitia maneno maandiko matakatifu ya dini. Lakini pia wale wa hostel wanapata wasaa wa kupelekwa kanisani kila siku za Jumapili. Sambamba na hayo yote tunaendelea kutoa huduma mbalimbali kama za kimichezo, mpira wa miguu, wushu, lakini pamoja na scout na huduma za masomo ya muziki na swimming class. Tunatoa pia huduma za usafiri kwa wanafunzi, hususan wale ambao wana wazazi wamependelea watumie huduma ya usafiri. Na sisi tunasema tunatoa huduma ambayo inaitwa ni door to door service. Tunamfuata mtoto nyumbani pale kwao alipo. Labda itokee tu kwamba gari yetu haiwezi kuingia kwenye mtaa ama maeneo ambayo wazazi watoto wanapokaa. Kwa wazazi ambao wanapendelea wao watoto wao wakae hostel, tuna hostel zetu za kisasa kabisa zinapatikana Kinyerezi, kituo cha Mafuta Taa. Ukishuka pale Mafuta Taa ukiuliza unaonyeshwa kabisa hostel zetu zilipo, sio mbali sana na kutoka barabarani. Lakini katika hostel zetu tuna matron wanne, tuna patron wanne, tuna mlinzi mmoja, tuna hostel manager mmoja, lakini pia tuna hostel nurse. Tumeweka nesi katika hostel zetu kwa kuzingatia afya za watoto na kuwalinda pindi pale wamepata dharura, amepata homa ya ghafla, ameumia, lakini nesi yupo pale anamwangalia na haraka kabisa tunamfikisha hospitalini. Lengo la kuweka nesi ni kumpatia huduma ya kwanza mtoto atakayekuwa amekaa boarding na amepata dharura yoyote pale akiwa boarding. Mbali na mambo yote yanayofanyika katika shule yetu ya Fountain Gate iliyopo Tabata, watoto pia walipata fursa mwaka huu kwenda kutembelea Ngorongoro Crater, lakini pia waliweza kwenda kufurahia na walimu wao Fun City pamoja na Kunduchi mwisho wa mwaka huu walipomaliza masomo yao. Hivyo Leta mtoto wako Fountain Gate, jua tu hatopata tu fursa za kitaaluma, lakini atapata fursa pia ya kwenda kuwatembelea hifadhi mbalimbali za taifa ya wanyama. Katika shule yetu ya Fountain Gate Academy Tabata Sigala, mbali na shughuli nyingine zote zinazoendelea, lakini pia tunaendelea vizuri kitaaluma. Watoto wetu wameendelea vizuri kuanzia awali mpaka msingi. Tumewapanga vizuri na wanajielewa na wako vizuri. Tumewaandaa vizuri watoto wetu kuanzia elimu ya awali mpaka elimu ya msingi. Watoto wanaotoka elimu ya awali wanakutana na mtihani wa kujiunga elimu ya msingi pindi tu wanapofika darasa la pre-unit, yaani top class. Sambamba na hilo, wanafunzi wetu wa darasa la saba mwaka huu 2021 wameweza kufanya mitihani yao ya taifa na wamefanya vizuri. Wanafunzi waliofanya mitihani walikuwa ni 141. Kati yao watoto 114 wamepata alama daraja A na watoto 27 wamepata daraja B. Mbali ya hayo yote, somo letu la sayansi limeshika nafasi ya kwanza katika halmashauri ya jiji ya wilaya ya Ilala, lakini somo letu la Kiingereza pia imeshika nafasi ya kwanza katika halmashauri ya jiji la wilaya ya Ilala, na somo letu la Civic and More imeshika nafasi ya kwanza katika jiji la halmashauri ya Ilala. Social Study ambayo imeshika nafasi ya tatu katika halmashauri ya jiji la Ilala, lakini hisabati imeshika nafasi ya tisa katika halmashauri ya jiji la Ilala, na Kiswahili imeshika nafasi ya 14 katika halmashauri ya jiji la Ilala. Hivyo kwa matokeo hayo shule yetu imeshika nafasi ya 4 kiwilaya, nafasi ya 25 kimkoa na nafasi ya 111 kitaifa. Tunawahakikishia kwamba tunaendelea kufanya vizuri na tutafanya vizuri, kwani tumejipanga kufanya vizuri. Lengo letu ni kushika nafasi ya kwanza kimkoa na nafasi ya kwanza kitaifa. Niwakaribishe sana Fountain Gate Academy, the fountain of knowledge, wisdom and talent.